Moja hadi bilioni 270 soko la.
Kahama oye! Kahama safi! Are serema! Are serema! Serema serema! Kahama serema! Are serema! Tanzania serema! Tanzania oye! Maendeleo oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Kahama, mnataka nini? Haya, mmoja basi azungumze, mmoja. Haya, njoo tu hapa. Muache, muache, muache. Haya, mpe hapo maiki.
Mheshimiwa Magufuli, jina naitwa Samuel Gabrieli, mkazi hapa Kahama, nafanya kazi gereji. Mheshimiwa, nadai hela yangu kwenye mfuko wa jamii toka mwaka 2017 mpaka leo bado niko nadai, hawajanipa mfuko wa 3.
Haya, DC yuko wapi? Haya, nitakukabidhi kwa DC, wewe simama hapo. Hela yako ya jamii utaomba huko. Haya, simama hapo hapo. Mtu mwingine mwenye swala la jumla. Mwenye swala la jumla. Haya, wewe wa jamii, muone DC huyu hapa. Si unamjua DC au humjui? Huyu huyu sasa andika jina lake hapo, mtamfuata kwake. Naona hakuna madai ya jumla, si ndio? Yako wapi sasa nani? Haya, njoo. Haya, haraka jamani, kwa sababu
Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze na nikupe pole kwa safari. Kazi zako tumeziona. Wengi sana wamekupongeza, lakini mimi nitabaki kukuombea. Naitwa Shadrack Mgwami, ndio diwani wa kata hii na wewe ndio mwenyekiti wangu wa taifa. Mheshimiwa Rais, kwenye masuala ya kijumla niliomba utusaidie kitu kimoja. Barabara hii imeigawa kata yetu, mkono wetu wangu wa kushoto na mkono wa kulia. Rekodi iliyopo sasa ya vifo vya watoto, kwa kuwa shule zetu ziko mkono huu wa kushoto hapa nilipo, ni watoto 17 wamepoteza maisha kwa sababu ya kuvuka rami. Jitihada nimefanya, eneo la ekari 8 ninalo na madarasa mawili ninayo. Ombi langu kwako, umwambie waziri wa elimu ahakikishe mwaka huu shule hiyo inasajiliwa ili Januari watoto waepukane na adha hii. Asante Mheshimiwa Rais.
ni shule gani?
Shule hii shikizi inaitwa Maila shule ya msingi.
Mayira iko wapi?
Ndiyo. Mkono wako wa kushoto kule nyuma ya hiyo godown ya kiwanda kikubwa cha Mheshimiwa moja pale.
Kwa hiyo mmeshajenga madarasa mangapi?
Yaliyokamilika ni mawili na ofisi moja, na tayari kuna msingi wa vyumba 4 na ofisi ambao nina uhakika nitakamilisha kabla ya Januari.
Aha. Kwa hiyo unachoomba ifunguliwe.
Mapema isajiliwe ili watoto wetu tuwapunguzie adha.
Kwani wamekataa kusajili?
Hapana, hoja ni kwamba muda na madhara yale, na mimi kama kiongozi wao huku
Haya, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa yuko wapi? Njoo hapa. Sogeeni hapa mbele. Sogeeni viongozi hapa mbele, wewe wanaona. Kaa hapo hapo tu, simama tu, mimi nawaita. Ninyi sio viongozi. Wewe Kishimba sio kiongozi. Simama hapo, wao wanawaangalia hapo. Hiyo shule, Mheshimiwa Kishimba, unachangia shilingi ngapi? Hapa hapa tuimalize hiyo shule.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza shule hiyo mimi ndio nimetoa zaidi ya matofali 3,000. Kwa hiyo mimi naongeza tena shilingi milioni 2 ambayo sawa sawa na matofali 2,000.
Ndio. Hizo milioni 2 utazitoa lini?
Nitazitoa kesho.
Kesho.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Haya, na mimi nachangia milioni 5 leo.
Asante Mheshimiwa Rais.
Hebu njoo hapa, sogea hapa, mimi naitoa hapa hapa. Njoo msogea hapa. Ole wako ukaile, si bado kijana, naona unaweza ukaenda kuhonga. Ao kuikwera loro. Sogea hapa. OCD wa hapa yuko wapi? Au OCS? Au yoyote hapa, polisi yoyote, sogea hapa. Na unaitwa nani? Mayira? Shadrack. Nakupa hii milioni 5. Ikajenge hiyo shule, na Kesho analeta Mheshimiwa Kishimba. Ikawekwe vizuri, usilale nayo nyumbani. Umenielewa? Mshikaji wako anaweza akakuchomolea. Hela hiyo ikalale polisi kama benki zimefungwa au kama ziko wazi ikalale benki, alafu kamati yako ya ulinzi iendelee kushughulikia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakikisha shule hii inafunguliwa. Mkurugenzi huko hapa, utaifungua lini? Tumalire geta hena hapye yose.
Januari
Lini unaifungua?
ndio Januari.
Januari tarehe ngapi?
Shule zikifunguliwa tu na watoto wanaanza.
Ifungue mapema ili pasiwepo kikwazo, watoto hao wakaendelea kuwa wanavuka barabara, tunapoteza maisha ya watoto wetu.
Sawa mkuu. Sawa mheshimiwa.
Kahama oye! Mkurugenzi, unachangia ngapi kwenye shule hiyo? Weka hapo.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia toka kwangu 200,000.
Nataka za halmashauri.
Mheshimiwa Rais, halmashauri tutajenga madarasa 8. Tutajenga madarasa 8.
Mnajenga madarasa pale 8 ya shilingi ngapi?
8. 8. Mheshimiwa Rais, milioni 100. Milioni 100.
Milioni
100.
100 madarasa 8.
8.
Kwa hiyo kila darasa shilingi ngapi? Unajua lazima tujue hesabu vizuri.
Sababu tunajenga 13, tunajenga kwa 12. Tunajenga kwa 13.
Hizo milioni 100 nani anafahamu zaidi? DC unafahamu zaidi? Nataka nijue kwa sababu diwani amesema kuna madarasa 4, si ndio? Yamekamilika mawili na aliyechangia ni Kishimba. Sasa wewe madarasa 8 yako wapi? Ya milioni 100
Mheshimiwa Rais, hiyo shule wamechangia wananchi, halmashauri ya madarasa yaliyopo tumemalizia
mangapi?
mawili na ofisi moja, na sasa hivi mpaka Januari tutajenga madarasa 8 mpaka kuyamalizia.
Hayo madarasa mawili yamejengwa na wananchi. Kishimba, si umesema umechangia matofali elfu ngapi? Matofali 3,000 pamoja na mawe. Hawa halmashauri hizo milioni 100 zimetumika wapi?
Hapana, bado Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa madarasa mawili na ofisi moja wananchi wanachangia mpaka boma, halmashauri tukamalizia. Sasa hivi tutajenga kuanzia chini mpaka mwisho hapa madarasa 8 sasa hivi.
Mumemalizia nini? Mabati ndio yametumika hela ngapi?
Mabati na finishing na
Wewe si mkurugenzi?
ndio Mheshimiwa Rais.
Yametumia hela ngapi?
Tulipeleka milioni 25.
Nyumba mbili mabati milioni 25.
Nyumba mbili na ofisi moja. Ni sio bati peke yake, ni bati, plaster, rangi na walling yote.
Sasa unasikia
Ndio.
mkuu wa mkoa, hebu cheki vizuri hizi fedha. Inaonekana kuna mchezo wa ajabu ajabu hapa. Na kama mnazungumza mmetolewa milioni 100, kwa nini hazijaanza kutumika? Kwa nini hazijaanza kujenga? Na watoto wanaendelea kufa mpaka lini? Kishimba, leta hiyo milioni 2 yako ichangie. Mkabidhi huyo mdiwani. Ili inaonekana hapa kuna mchezo wa ajabu ajabu, si ndio? Sasa Kishimba, wewe si ndio mbunge wa hapa? Nataka hizo shilingi milioni 100 halmashauri wazitoe. Wewe ndio usimamie ujenge wa madarasa yale 8 na isichakuliwe hela yoyote kwa kutumia force account. Ninaona hapa kuna matatizo mengi Kahama. Kule nyuma nimeulizwa kwamba stendi hawana. Nikauliza mji mzuri hivi mkubwa kama huu hakuna stendi? Kwa sababu Kahama hatukiiona ni zaidi hata ya mikoa mingine. Stendi hakuna. Nikauliza halmashauri imeletewa fedha kiasi gani za road fund? Nikaambiwa wameletewa milioni 1,200. Nikauliza zimetumika wapi? Sina uhakika kama majibu yapo. Sasa nataka mnisikilize basi. Nataka mkurugenzi, mwenyekiti wa council, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri na wabunge na madiwani wote muitishe kikao, tena ikiwezekana kesho au kesho kutwa, mjadili fedha hizi zilizoletwa hapa za development budget. Ninafahamu mkoa huu una bilioni 35. Nasema uongo mkurugenzi? Mna bilioni ngapi? Hebu mpe mic.
Tuna bilioni 37 Mheshimiwa Rais.
Mna ngapi?
Bilioni 37, bilioni 37.
Bilioni 37.
37 ndio Mheshimiwa.
Nataka hizo bilioni 37 zijulikane zinatumika wapi. Kama ndiyo mchezo huu, hata milioni 100 haijulikani, mara madarasa yamejengwa, mara yameezekwa, mara nani, maana yake hakuna daftari la kujua fedha na matumizi ya hapa. Sasa RC, kesho au kesho kutwa kikao, ma-DC wakae, wabunge mkae, na wewe naibu waziri kuandika ukae, madiwani mkae, wakurugenzi wote mkae, na madiwani na mbunge mkae, mjadili bajeti hii upya, kwa sababu haiwezekani fedha za wananchi zikawa zinatumika ovyo ovyo. Na sifahamu wewe mkurugenzi umesoma mpaka ngapi, mbona hujui kama hesabu hivi? Anyway, basi ngoja niliache hilo. Hiyo shule darasa yale nataka yajengwe na mjiandae kuyafungua. Mwezi wa kwanza nitapita hapa au nitatuma watu wangu nihakikishe hiyo shule hiyo imeshaanza na madarasa. Mkurugenzi anasema na milioni 100. Sasa zinasubiri nini kujenga hayo madarasa? Ni mambo ya ajabu kweli. Kahama oye! Nina uhakika mmenielewa na mmenisikia. Nataka Watanzania hawa wa maisha ya chini ndio walionichagua. Walinichagua mimi kuwa kiongozi wao na mimi niwe mtumishi wao. Niwaombe na ninyi ninaowachagua na wachaguliwa muwe watumishi wa hawa. Ninajua mkijipanga vizuri, hata fedha kidogo kidogo mtaanza kujenga hata barabara za mijini, kwa sababu fedha za road fund za TARURA ndizo zinatumika kutengeneza barabara za mijini. Inawezekana zisitoshe, lakini mkijipanga vizuri mtaweza. Ndugu zangu wana Kahama, sikilizeni basi ndugu zangu, siwezi nikayamaliza yote siku moja. Ngoja hili tulishughulikie, na nimewaeleza wakae, na mkuu wa mkoa yuko hapa, wakae washughulikie swala la maji. Ninajua maji yameshafika Kahama, lakini hayawezi yakatawanywa siku moja yakasambaa kila mahali. Na ninyi muwe wa kweli. Bei ya namna gani? Mlitaka bei haja apange waziri rais? Mna madiwani wenu mliwachagua. Kama mnachaguaga ambao hawawatetei, shauri yenu, mjifunze kuchagua vizuri. Mna madiwani, mna wabunge, ndio jukumu lao la kuzungumzia wananchi. Wote tumepigiwa kura, hata mimi nimepigiwa kura. Sasa siwezi nikawa natoka Dodoma na kuja kutatua swala la bei ya maji. Mwisho mtaniambia bei ya godoro, baadaye mtaniambia bei ya shuka, baadaye mtaniambia bei ya kitu gani sijui. Ni lazima mkubali kwamba pia kuna viongozi hapa, muwatumie. Katika sehemu yote wapo viongozi. Kahama oye! Ndugu zangu, ninawapongeza wananchi wa Kahama kwa uchapakazi wenu. Kahama imebadilika. Kahama inapendeza. Kila mahali. Kule zamani palikuwa hakuna nyumba, leo kuna nyumba nzuri za bati. Ukienda hivi nyumba, ukienda hivi. Ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kahama, niko pamoja na ninyi. Ninajua mnahitaji mkutano wangu. Nitapanga siku moja nije tukae hapa tufanye mkutano, tuongee kuanzia hata asubuhi mpaka jioni. Nitafanya hivyo. Leo nimetoa salamu na salamu ziwafikie wale waliopata salamu. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana wana Kahama. Kahama oye! Kahama safi! Unasemaje wewe mama? Hebu msikilize huyo mama. Waache tu kwanza, waache. Ehe. Usianze kulia. Nimeshasema kama ukulia kutoka nyumbani naye na hii kachakedosi jolira. Haya, sogea hapa, wasogeze hapa hao watatu.
Haya, mna shida gani? Haya, subiri tu watakupa mayo.
Baba Mheshimiwa Rais, mimi ninaitwa Joyce Leonard, ni mwenyeji wa hapa Kahama Mbulu, lakini nimekuwa nikisumbuliwa sana na hakimu wa baraza wilaya, ambapo baraza wilaya ananifukuza, anatumia watu kunifukuza kwenye nyumba ambayo amekula njama kutengeneza hatimiliki, akishirikiana nao yeye pamoja na afisa ardhi mteule Yusufu, wakashirikiana na mume wangu baada ya ndoa kuwa na mtafaruku. Na hapo tulikuwa tumeshatoka kwenye mahakama za chini, nimeshapewa haki zangu zote. Kilichofuatia hapo, mheshimiwa hakimu wa baraza ardhi wilaya akarudia kesi upya, akaisikiliza upande mmoja, ambapo mimi sikuletewa samansi wala kitu kimoja, na kuja kuletewa samansi kwamba natakiwa kutoka kwenye nyumba na sijasikilizwa na hawajaniletea samansi yoyote na taarifa yote, wakaunganisha hukumu, wakaunganisha vitu vyote kwamba natakiwa kutoka tarehe 24. Nimekata rufaa ya pingamizi, lakini ninavyomjua yule mheshimiwa wa baraza la ardhi ilishanitokea akanifukuza kwenye nyumba kama mbwa kupitia watu wake. Mimi na watoto wangu tulikuwa tunahangaika, watoto wanashindwa kwenda shule, na nikiondoka mazao yangu yanaharibika, kila kitu cha kwangu kinavurugwa. Kwa hiyo sasa tarehe 4 ni kesi ambayo inategemea kusikilizwa. Mimi nifukuzwe kwenye nyumba na watoto wangu, nirudie kuhangaika na kuteseka. Kwa kweli mwenyekiti hakimu huyu nimekosa amani naye mpaka nasema naomba ulinzi, naomba Mheshimiwa Rais unilinde. Ninaishi kama kwa shida, naishi kwa mateso, nikiteswa na hakimu wa baraza la ardhi pamoja na mume wangu. Hapo hapo wakaungana, wakapoteza mtoto wangu tangu amalize shule darasa la 7, sijawahi kumuona. Sasa hivi amefikia form 2, alifaulu kwenda Moshi Tech. Wamempoteza mazima wakidai kwamba sheria inasema mtoto akifikia miaka 7 mama hana amri, mama hatakiwi kumuona mtoto. Nimebaki peke yangu na watoto wangu hawa wadogo nikihangaika peke yangu. Mara nifukuze kwenye nyumba leo, mara nifukuze kwenye nyumba kesho. Kisa wamefanya ubadilifu, wakaweka hati miliki ya baba mkwe. Lakini mimi nina namba, nina barua ya manunuzi ambayo ina jina la mume wangu, bado nina risiti ya maji ambayo ina jina la mume wangu, na risiti za umeme kama tulivyokuwa tukinunua. Lakini yeye baba mkwe ana hati miliki iliyotengenezwa kwa ujanja. Baba Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie kwa sababu hapa nimeshakuwa tukio katika mji wa Kahama hapa. Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, naomba usikie kilio changu. Kwa kweli hakimu kitendo anachonifanyia mimi sio cha kibinadamu kabisa. Mheshimiwa.
Haya, tulia tu mama.
Mimi naitwa Evans Raymond, napatikana hapa Kahama. Mimi mume wangu aligongwa na askari trafiki, askari huyo alikuwa amelewa. Baada ya kumgonga, mkuu wa wilaya alihusika kunisaidia katika usafirishaji. Mume wangu nilivyotoka msibani katika kumuhifadhi, nikaanza kufuatilia nione kama nitapata haki za watoto wangu. Lakini Mheshimiwa Rais, kila nilipokuwa nikienda kila ofisi ninazungushwa na fukuzwa. Mwisho wa siku kesi yangu ikapelekwa mahakamani na huyo askari bila mimi kuwa na taarifa. Nilivyopata taarifa nikaenda kudai nakala ya hukumu mahakamani. Nikaenda kwanza polisi nikachukua namba ya faili kesi yangu nikaenda. Na pale pale kuja kunipa ile namba ya faili kesi, nilikuwa nikibezwa sana mpaka niliomba msaada kwa Mheshimiwa RPC kutoka Shinyanga. Akawaamrisha wanipe vyote ninavyotakiwa. Nikaandikiwa namba ya kesi na hakimu aliyesikiliza kesi na ilisikilizwa lini na askari alipewa adhabu gani. Baada ya hapo nilivyoenda mahakamani nikapewa ile nakala ya hukumu. Nakala ya hukumu ilikuwa imeandikwa Kiingereza. Mheshimiwa Rais, mimi Kiingereza sikijui, hata sikujua wamenihukumu nini. Wakati mimi ndiye niliyekuwa mlalamikaji, nimefiwa na mume wangu, nipo nahangaika na watoto wangu. Kesi yangu ilipelekwaje mahakamani bila mimi kujua? Baada ya hapo wakaniambia niende kucredit bima. Nikapelekwa bima, Mheshimiwa Rais. Nilichokikutana bima, yule askari sio mteja wa bima. Mpaka hapa ninavyoongea nipo nahangaika na watoto. Na watoto wangu wawili, niko kwenye nyumba za kupanga, nafanya biashara ya kupangaiza, nazungusha mchicha kichwani. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba unisikilize kwa hilo. Niko kwenye nyumba za kupanga, sina biashara. Askari wanatumia vyeo vyao na kusoma kwao, wanatunyanyasa sisi wananchi ambao hatujasoma. Nahangaika sana baba.
Mimi jina langu naitwa Mariam Mavita. Nilikuwa namba 2 ya Kakola, nilikuwa naponda mawe. Tarehe 22 mwezi wa 10 nikapigwa majira ya saa 12, nikapigwa na Daudi, akanipiga Kaanguka pale, akanikanyaga mkono akanivunja. Baada ya kunivunja, walimkamata mgambo wa sungusungu wakamleta pale kituoni cha polisi Ilogi. Alipofika pale nikamwacha, nikapelekwa hospitalini hapa Kahama. Nikapigwa kisileli, nikakutwa pale mkono umeshavunjika, nikatibiwa pale. Baada ya pale niliporudi kwamba hivi ni wa taarifa pale kituoni, nikamkuta yule ameshamwachilia. Nikawaulizaje sasa nani atanihudumia hapa katika mkono wangu? Wakati mkono wangu ndio ulikuwa unafanya kazi kupitia, yani kulisha watoto wangu. Nilikuwa naponda mawe. Wakanijibuje, wewe nenda kule tu tutamtafuta sisi, usije kutufundisha kazi. Yaani wale watu wa Bariadi ambaye wale wa shamba, hebu toka basi, utakuja tarehe 6. Niliporudi tarehe 6 hiyo wakanisukumiza kwenda na nini mahakamani. Mheshimiwa pale nanili hakimu wa kike pale Runguya akasemaje siwezi kupokea zile kesi mpya, natakia zile kesi kuukuu. Nikasemaje mheshimiwa, kitakachonisaidia nini hapa nilipo nimeumia. Na njaa, watoto wangu hawana chakula kule, wanalala na njaa, wako kwenye mamiji ya watu. Baadaye ya pale mgambo akaanza kunifokea, wewe unakuwa unabembea ni mkono lako kulileta hapa, kama limeshashindikana kupona lipeleka hospitalini likakatwe. Nikamulilia mheshimiwa nani hakimu pale, nikamwambia mnisaidie jameni, pamoja na familia yangu nitaishije pale wakati mkono wangu ndio ulikuwa ukitendea kazi kulisha watoto wangu pamoja na mimi kulilinda maisha yangu, mkono wangu jameni. Mheshimiwa Baba Rais Magufuli, nisaidie babangu.
RPC wa Shinyanga yupo? Ndio wewe. Nianze na yule mama aliyekatwa mkono. Njoo hapa RPC. Andika hilo jina la huyo mama, atafutwe huyo Daudi, ushughulikie kesi yake, uisimamie ili haki itendeke kwa huyo mama. Alafu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toa shilingi 100,000 umpe huyo mama. Tafuta hapo 100,000 sasa hivi. Toa 100,000 umpe huyo mama, kwa sababu mkono aliyekuwa anapondea kokoto umevunjwa na Daudi, na Daudi wamemwacha wala hapelekwi kwenye shughuli ya mahakama. Chukua 100,000 na wewe DC toa 50,000. Sogea hapa mama wakupe hiyo hela angalau ikusaidie. Na wewe RPC toa 50,000. OCD wa hapa yuko wapi? OCD wa hapa yuko wapi? OCD yuko wapi? Njoo hapa OCD na wewe utoe 50,000. Nataka mjifunze mateso ya wananchi wa chini wanazoyapata. OCD yuko wapi? Ndio wewe, si ndio? Mwakilisha, toa 50,000 hapo. Kusudi mjue mateso ya watu hawa maskini. Kwa sababu issue hii ingekuwa imeshughulikiwa, Daudi angekuwa toa 50,000 bana. Kama unaomba omba kwa wenzako hapa, nataka 50,000 apewe sasa hivi. Atapondaje kokoto mkono umeshavunjwa? Waombe wenzako, changa kwa maOCS na wanani. Nataka mjifunze mateso haya, mtolee. Zimefika ngapi? Lazima tufike mahali matatizo mengine tuyatatue hapa hapa. Zikiwa zinawatoka hela, mtajua namna ya kusaidia watu wanyonge hawa. Haya mama, umenielewa? RPC yule ni mama na ni mpya. Umenielewa? Anachukua jina lako. Wasaidizi wangu pia chukueni. Una simu? Haya, chukua namba yake ya simu alafu tutafuatilia na mimi. Zimefika shilingi ngapi huyu mama?
Na wewe mkurugenzi toa 100,000 hapo. Na wewe mbunge toa 100,000 hapo kwa huyo mama. Kwa sababu nina uhakika angekuja kwenye ofisi yako ungemshughulikia. Na wewe diwani uko wapi? Toa 50,000 hapo. Diwani toa 50,000 mpe. Muhesabieni huyo mama. Ukayoli uronko nogolepera mayo pole pole. Muhesabie zimefika ngapi? Haya mambo mangekuwa ninyi viongozi mnayashughulikia yasingekuwa yananisubiri mimi barabarani hapa. Zimefika ngapi? 500,000. Haya, mpe huyo mama 500,000. Kiturage mayo mkundi ojibisegete. Usizipoteze sasa mama, umenielewa mama yangu? Zimefika 500,000 kamili. Aache ulevi. Ulinzi, hizi hawawezi wakamuibia. Polisi si wameona na RPC ameona. Tena RPC namuona femu kabisa, ataweza mambo. Mweke kama hiyo RPC ukae naye karibu karibu, mpige naye na picha. Haya, sogea hapa, kaa naye RPC hapo karibu karibu. Sogea naye hapo tu. Egera kama hayo aogeke. Una mme mama? Una mme? Kwa hiyo Daudi ndiye alikuwa anakutafuta tafuta. Haya mama, hamna tatizo. Haya wewe mama, kesi yako iko kwenye baraza la ardhi. Baraza la ardhi liko chini ya wizara ya ardhi. Liko chini ya wizara ya ardhi. Umeeleza prosesi zako zote kwamba unadhulumiwa. Kuna ofisa ardhi hapa? Kuna ofisa ardhi? Eh? Kuna mwenyekiti wa baraza la ardhi hapa yupo? Bapera angu. Subiri mama, wewe subiri. Mwenyekiti wa baraza la ardhi yupo? Ndio wewe? Wewe ni ofisa ardhi? Eh? Haya, unaifahamu hii kesi ya huyu mama? Kama uijui usizungumze. Hebu mpe maiki. Unaijua uijui? Mpe maiki tu.
Sifahamu mkuu.
Uifahamu.
Ndio mkuu.
Wewe ni nani pale ardhi?
Ni mkuu wa idara ya ardhi.
Mkuu wa idara ya ardhi.
Ndio.
Ofisa ardhi hajaleta ishu ya huyu mama kwamba alikuwa na hati yake, alikaa na mume wake, wakakosana kama kitu cha kawaida, walizaa naye watoto, anafukuzwa na mwenyekiti wa baraza la ardhi. Mara ya kwanza ulishinda. Halafu mara ya kwanza ulishinda kwenye mahakama ya mwanzo.
Kwenye mahakama ya mwanzo mume wangu akakata rufaa kukubaliana na mgao, kwa sababu tulipewa taraka na mgawanyo wa mali.
Mmezaa naye watoto wangapi mume wako?
Tumezaa naye watoto walio hai ni wawili na waliokufa ni wawili. Na kwenye hayupo, huwa anazima simu, anajipoteza poteza, anakuja anaonana na mwenyekiti mpaka nyumbani kwake, huyo hakimu, wanaongea, wakimaliza ndo uharibifu unaanza.
Mume wako yuko hapa.
Ukishaanza uharibifu.
Kesi ni lini?
Imepangwa tarehe 4 ambayo mimi nimekata pingamizi ni ya tarehe 4 mwezi wa 12.
Mwezi gani? Haya, imepangwa tarehe 4 mwezi gani? Mwezi wa 12.
Ndio.
Wewe subiri mpaka hiyo tarehe 4 mwezi wa 12.
Ndio mheshimiwa.
Nenda kwenye mahakama hiyo, kwenye nyumba asifukuzwe.
Ndio.
Umenielewa? Uamuzi wowote utakaotolewa, kwa sababu kufukuza kwenye nyumba anahitaji polisi, si ndio? Na polisi wako chini yangu. Na wewe mkuu wa mkoa uko hapa. Na mheshimiwa DC uko hapa. Kwa hiyo tuiache kesi iendelee, uamuzi utolewe, lakini kwenye nyumba asifukuzwe. Akae kwanza mpaka maamuzi mengine yatakavyotoka. Mimi siruhusiwi kuingilia mahakama. Na kwa sababu imeshapangwa tarehe 4, ngoja tuiache haki itendeke. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya muifuatilie hiyo kesi. Na muwasiliane pia na waziri wa ardhi, kwa sababu hao wenye viti wa mabaraza ya ardhi wako chini ya waziri wa ardhi, na ndio huwa anawateua na kuwatengua na kufanya chochote. Wale ni wepesi zaidi. Kwa hiyo msubiri Kesi iende mahakamani mama, imepangwa tarehe 4, wewe vumilia ili maamuzi yakawe ya wote, kwa sababu huku nasikiliza upande wako, sijasikiliza upande mwingine. Labda na wewe ni mkorofi, mume wako ulikuwa unamletea wanaume wengine kwenye kitanda au nini, kwa sababu uzuri huko mzuri mama mweupe, lakini mimi sitaki kuingilia hiyo kesi, ngoja tufikie mpaka mwisho. Lakini nataka kukuhakikishia serikali itakulinda ili haki ipatikane. Sawa mama? Wewe vumilia, wala hawatakunyanyasa. Ukweli utatokea. Nani mtu wangu wa sheria yuko wapi? Haya, chukua jina lake, chukua namba ya kesi, iandike hapo, chukua na namba yake ya simu. Alafu tutakuwa tunafuatilia. Na wewe msimamizi wa ardhi, fuatilia ile haki. Ucheki ile hati isije kafojiwa. Umenielewa bana? Hakuna forgery. Kwa sababu hati zinajulikana, isifojiwe kwa manufaa ya pande zote mbili. Mimi sio hakimu wala sio mwenyekiti wa baraza, lakini nasimamia haki kwa watendaji wote. Sawa bana? Haya, wewe mama umeeleza mume wako aligongwa gari, si ndio? Aligongwa na trafiki.
Huyu alikuwa amelewa, ilikuwa saa
Haya, aligongewa wapi? Sogea tu hapa mama. Aligongewa wapi?
aligongewa Mongolo
Alafu akafariki.
akawa amefariki. Baada ya kutoka msibani, mimi nikaenda kuomba msaada kwa jinsi nitakavyowasaidia watoto, nikaanzia kwa mkuu wa wilaya kwa sababu askari walikuwa amekataa kumsafirisha.
Haya, mkuu wa wilaya, unaifahamu hii issue? Hebu nieleze. Jamani, ninawachelewesha eh? Ninawachelewesha naona. Nimezuia watu magari kule, sio vizuri. Haya, mkuu wa wilaya, unaifahamu hiyo issue?
Mheshimiwa Rais, naifahamu issue na huyu mama alipopata hili tatizo alikuja ofisini kwangu na mimi nilisimamia taratibu zilizohusu kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka Bukoba, na baada ya hapo nilikuja mama huyu akanieleza juu ya maslahi yake, na mimi nikaandika barua kwa OCD na nikamtaka wakae na uongozi wa polisi wahakikishe kwamba wanajadili juu ya swala la huyu mama, na wakati huo huo nikaendelea.
Ndio. Haya, OCD unaifahamu hiyo issue? Huyo traffic aliyegonga yuko wapi? Unaifahamu? Umekuja juzi tu.
Naifahamu mkuu hii kesi.
Ndio, ehe.
Huyu mama ni kweli mume wake aligongwa na kesi ilipelekwa mahakamani, lakini kitaratibu lazima taratibu za insurance ndo zinamlipa.
Huyo traffic yuko wapi kwanza aliyegonga akiwa amelewa? Haya, sasa RPC yuko wapi?
Alishatolewa utrafiki. Alishatolewa utrafiki.
Akaenda wapi?
Yuko hapa hapa Kahama.
Basi msimamishe kwanza kazi ya upolisi. Umenielewa? Ninatoa instruction asimamishwe kazi. Umenielewa?
Nimekuelewa afande.
Halafu mumpeleke kwenye mahakama ya polisi. PGO ndiyo inavyozungumza hivyo. Hawezi akagonga, akaamelewa, halafu ninyi hamjamfungulia mashtaka. Jeshi la polisi. Mnatakiwa mumpeleke mahakama ya kijeshi ya polisi kulingana na PGO kwamba amemgonga, amehatarisha mtu, amemgonga, amekufa. Na matrafiki ndio wanatakiwa kulinda usalama wa watu hao. Kwa hiyo hilo ulisimamie. Umenielewa?
Sawa.
Huyo trafiki alikuwa na cheo gani?
Ni koplo afande.
Basi asimame kazi kuanzia leo. Na mjulishe IGP kwamba kuanzia leo asimame kazi, mumpeleke kwenye mahakama ya kijeshi kulingana na PGO, akajibu hoja zake wakati mnafuatilia kesi ya huyu mama. Mmenielewa? Sawa RPC?
Nimekuelewa afande. Sawa afande.
Haya, we mama, hebu nisaidie hata 500,000 nimpe huyu mama. Mchange wasaidizi wangu, kama hamna mchange mpaka ifike 500,000. Nitakwenda kuwarudishia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Njoo mama hapa, njoo. Mzira Nkende, Nyegira White. Unaitwa nani mama? Haya, chukua hii mama shilingi 500,000 ikusaidie utunze hawa watoto. Umenielewa? Swala lako tutalifuatilia ili haki yako itendeke. Lakini pia endelea kumtanguliza Mungu. Sali kwa ibada yako, kwa imani yako. Mungu ni mwema siku zote, atakusaidia. Hicho ndicho ninakuomba tu. Pole, vumilia, ndiyo maisha. Na kuongeza na nyingine hizi zilikuwa zimebaki mfukoni. Mungu akubariki, mwache tu. Mungu akusimamie, atakutunza. Swala lako ili tutalifuatilia mpaka mwisho. Msaidizi wangu wa sheria umeshachukua nani? Namba yake na jina. Tena Mzira Nkende mwenzako. Huyu wewe si Mhaya. Utakuwa unazungumza na huyo msaidizi wangu kwa lugha ya Kihaya. Mbwenu, waitu, wagiramayo, ubwato bufamagoba. Lakini pole kwa msiba wa mume wako, tutalisimamia na Mungu yupo. Washobokero mama. Haya, asante. Kuna wengine wanataka kumchangia hapa. Njoo, njoo mama, njoo wakuchangie mama. Mungu yupo siku zote. Mheshimiwa Naibu Waziri anamchangia, unatoa shilingi ngapi? 200,000. Chukua mama hapo. Mheshimiwa mbunge unatoa ngapi?
100,000.
100,000. Chukua hapo mama. Nani mwingine anamchangia? Maige, njoo changia hapa. Wewe hela utaraka jakasho wewe. Shilingi ngapi hiyo?
100,000 Mheshimiwa Rais.
Haya. Sasa una account mama? Utakwenda kufungua. Nani hapa? RPC. Msaidie huyu mama akafungue account na mumulinde asije akaumizwa, kwa sababu yule traffic amesimamishwa kazi, asije akalipiza kisasi mpaka haki itakapopelekwa. Na ninyi mkasimamie kupitia mahakama ya polisi, kupitia PGO, kwa sababu yeye ni muuaji kama wauaji wengine. Raia wakiua wanakaa miaka 7. Leo huyu anaua anakaa anatembea humu na alikuwa amelewa. Ninafahamu traffic cases ziko very light, lakini angalau kwenye sheria zenu za polisi kupitia PGO ifanye kazi. Ninawapenda polisi, wanafanya kazi nzuri, lakini wapo wachache wanaharibu jina la polisi. Na ndio maana hata RPC wa hapa Shinyanga na RCO nimewasimamisha kazi. Kahama oye! Polisi ninawapenda sana, wanafanya kazi nzuri sana, lakini wapo wachache wanaharibu sifa nzuri. Mumsaidie huyo mama. Mama anatembea na watoto maskini, mume wake amefariki, yule koplo wala hajali mahitaji ya huyo mama, wala hayajui kwamba alikuwa anahitaji nini, marehemu alikuwa anampa nini. Haya bana, ndugu zangu Kahama, asanteni, Mungu awabariki sana. Kahama oye! Kahama safi! Asanteni sana, Mungu awabariki jamani, asanteni, nawapenda sana.
Na Magufuli nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Ametuvusha vikwazo, wewe nami, ona nchi anavyoijenga, flyover za tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania, zidi baba tuongeze.